Alafu moja kwa moja tutakuja kwa jina langu. Kwa ufupi, karibu baba, useme jina lako ni nani?
Mimi naitwa Padri THOBIAS Mbuva, ni wa jimbo hili kuu la Dodoma, natoka parokia ya Itololo. Kwa sasa hivi nipo masomoni Austria.
Karibu pia baba. Shukuru. Unaitwa nani? Unatokea jimbo gani? Na ni washirika gani?
Ninaitwa Padre Emmanuel Nyaumba, ninatoka jimbo hili hili kuu la Dodoma, Katoliki la Dodoma, parokia ya Chikopelo. Lakini kwa sasa sifanyi kazi jimboni, niko masomoni Roma, Italia.
Asante sana Padre Emmanuel. Jubilei ya miaka 25 kwako ina maana gani?
Kwangu mimi jubilei ya miaka 25 ni muhtasari mfupi sana wa maisha yangu yote, kama safari yangu ya kukua na kuwa mtakatifu. Mpaka hapo nilipo nimefanya kazi kubwa sana katikati ya jamii ya Mungu iliyoitwa na Mungu, taifa lake teule. Nimehudumia masakramenti mbalimbali mengi sana. Nimetoa visakramenti, nimehusika na watoto, vijana, watu wazima, wazee, mapadre, watawa na taifa zima la Mungu. Nina uhakika kazi aliyonipa Mungu kwangu mimi katika kukua, nimekuwa na taifa la Mungu limekuwa. Siwezi kuhesabu watakatifu wamekuwa wangapi, lakini kwa hakika nimemletea Mungu heshima fulani.
Asante sana baba kwa majibu mazuri. Lakini miaka 25 mfuatiliaji ambaye ulishiriki ibada ni mingi sana. Labda kwa ufupi tu tuambie umekutana na changamoto gani chache, lakini pia kitu gani umefanikiwa katika hiyo miaka 25 ya upadre wako.
Changamoto ni nyingi mno, changamoto ambazo ni kubwa na ndogo, ambazo ziko ndani ya uwezo wangu na ambazo haziko ndani ya uwezo wangu. Tutazitaja tu, tutazieleza kwa kifupi. Kuna changamoto za maisha ya kijumuiya, kuna changamoto za umbali wa maeneo ambayo ninayafanyia kazi, kuna changamoto za uhitaji wa viongozi wahudumu wa neno la Mungu, wahudumu wa kile ambacho Mungu anakitaka tuwapelekee, unakuta uhaba huu upo, na changamoto zingine nyingi ziko za maisha ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa, ya mahusiano na kadhalika.
Asante sana baba, mimi nikushukuru sana na nikutakia utume mwema. Asante. Basi kama ambavyo umeona amejaribu kuorodhesha baadhi ya changamoto, lakini pia ziko faida nyingi ambazo zimetokea au amezifanya ndani ya upadri wake. Tunaye padri mwingine pembeni kama ambavyo unamuona. Labda kwa ufupi tu, mtazamaji anatamani kuijua historia yako. Karibu.
Historia yangu ya maisha, kwanza nilizaliwa tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 1963 kule Itololo, na nikasoma huko huko Itololo darasa la kwanza mpaka la saba. Baadaye seminari ya Bihawana ilipoanzishwa, sisi tulikuwa waanzilishi, basi tukaenda Bihawana tukasoma hapo miaka 4, na baada ya hapo form 5 na 6 nilienda Itaga seminari kule Tabora, na baada ya hapo philosophy nilienda Bukoba kule Ntungamo miaka 2, na hatimaye mwaka 1990 nikaenda Kipalapala seminari nikasoma hapo miaka 4. Baadaye nikaja hapa mwaka wa kichungaji Bihawana kule kule tulipokuwa tumesomea na huyo mwenzangu. Baada hapo mwaka 1994 tarehe 14 mwezi wa 12 tulipewa ushemasi kule Bihawana tukiwa watano na huyu Isidori ambaye alikuwa Morogoro. Kwa kuwa tulikuwa waanzilishi, basi waliona tufanyia kule. Na tarehe 16 mwezi wa 7 1995 tulipadrishwa kule Itololo ambaye ni parokia yangu, Angelo, Revocatus na mimi. Na baada hapo tulitumwa kazi, mimi na mwenzangu Emmanuel Nyaumba tulitumwa tena Bihawana kama walezi na walimu. Nilikaa pale kuanzia mwaka 1995. Mwaka 1999 nikahamishiwa kuwa mlezi na mkurugenzi wa mito wa jimbo hili la Dodoma. Mwaka 2002 pia nilihamishwa kuwa baba wa kiroho seminari kuu ya Segerea. Kule nilikaa mwaka moja. Baadaye baba askofu Matias Isuja Joseph aliniita kurudi jimboni. Nikapangwa kuwa paroko wa parokia hii kwa miezi 8. Baadaye alinituma kwenda masomoni Kuea, University of East Africa, kule Nairobi. Nikasoma miaka 3 kuanzia 2004 hadi 2007, nikahitimu masomo yangu ya licentiate, au kwa maana nyingine unaweza kusema masters. Baada ya hapo 2007 nikatumwa tena kwenda kufundisha seminari kuu ya Kipalapala, masomo hayo ya canon law, sheria za kanisa. Nilifundisha kule miaka 6, alafu baadaye mwaka 2013 Baba Askofu Nyaisongo Katuo akanituma niende masomoni Vienna University, na mpaka sasa bado niko kule nafanya doctorate ya canon law. Kwa kifupi ndiyo maisha yangu yalivyo hivyo.
Asante sana basi kwa historia kwa ufupi, ni ndefu lakini ni njema kabisa. Mtazamaji basi amepata kukusikia vizuri. Miaka 25, una kitu gani cha kujivunia kama baba?
Cha kwanza kama baba na kama padri, cha kujivunia ni kazi nilikuwa naifanya kama padri. Najivunia kwa sababu watu wananisikiliza na wameitikia kile nilichokuwa nakifundisha, na pengine nimebatiza wengi, na pia na ndoa zimefungwa nyingi. Manake taifa la Mungu linazidi kuongezeka. Hilo nadhani ni la msingi, na kama tukizingatia hivyo na tukifanya hivyo zaidi, basi namshukuru Mungu kwa hayo yote tuliyofanya kwa ajili ya ustawi wa jamii, ustawi wa Kristo, na pia ambao hawakuwa wa Kristo pengine wameitikia huo wito, wamekuja wametufuata.
Asante sana baba, basi Mungu akubariki sana. Mfuatiliaji ambaye alishiriki ibada hii na mpaka sasa anaendelea kukusikiliza, unamwambia nini? Ikiwa ni mlei, ikiwa ni baba padri kama wewe.
Ndio. Nashukuru kwa swali zuri. Kwa wale ambao wamefuatilia, ambao hawakufuatilia lakini watayasikia haya maneno, kwa kweli ombi langu, wazazi kwanza, hawa ni daraja kutoka kwa Mungu na wanadamu. Kama kijana akijisikia wito wa kuwa padri, basi aruhusiwe, asiseme tu sasa nataka wajukuu, nataka nini. Wajukuu ni katika haya yote, kama watafuatilia basi itakuwa ni kitu kizuri. Waruhusiwe wafuate mito mtakatifu ya upadri, utawa wa kiume na wa kike, lakini pia mito ya kuwa wanandoa ambao waishi maisha haya ya ndoa, ili vizazi vingi vizidi kuwemo na hizo mito mingine na yenyewe iendelee. Kwa mapadri na washukuru kwa kazi hiyo wanayofanya, wamefanya vizuri, na kwa kweli tuwasikilize. Hawa ni washauri wakuu na wanatusaidia sana. Basi mapungufu yapo kama tulivyo wanadamu, hatujakamilika, lakini basi tunamshukuru Mungu kwa yote tunayofanya kwa ajili ya ukamilifu wetu wa kiroho.
Basi ni maneno mazuri kabisa ya padri aliyetimiza miaka
Asante sana baba, Mungu akubariki, nikutakie utume mwema.
Asante, asante na shukrani sana.
25, ni padri Jimbo Kuu Katoliki Dodoma,
Mungu awabariki pia.
Amina.
na maneno yake mazuri kabisa hayo kututakia mema familia, jumuiya ya
Karibuni tarehe 19 kule nyumbani kwangu
Bila shaka.
mapadri, lakini waamini
Kandaga panaitwa
Asante.
wote, taifa la
Simbali.
Naam,
Mungu.
Ya,
Tumsifu Yesu.
mfuatiliaji wa Facebook Live ambaye ulikuwa ukishiriki nasi.
asante.